Mirathi namba mbili ni mirathi ya mwenendo. Tumeelewana? Mirathi ya mwenendo ambayo mimi pia napenda kujitolea mfano. Baba yangu Mzee Alhadi Omar Kawambwa Pongwa amekufa. Amekufa Mzee Alhadi, hakuniachia chochote kwa sababu alikuwa hana chochote katika vitu, kwa sababu alikuwa hana chochote. Hakuwa na nyumba, hakuwa na gari, hakuwa na chochote. Akafa mimi namrithi yule, lakini sikupata kwa sababu hakuna tarika aliyoiwacha. Lakini kuna mirathi nimemrithi, nayo ni nini? Mwenendo. Kaniachia mirathi ya mwenendo, na ndio hii inaonisimamisha hapa mbele. Nimevaa kizibao, nafanya fanya hivi, nyinyi mnanisikiliza. Mirathi hii kanirithisha. Alikuwa shekhe, alikuwa mwalimu. Nimerithi ushehe wake, nimerithi elimu yake, nimerithi kazi yake. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala barik alayhi.
Niwaambie kitu, hii mirathi namba mbili hii ni muhimu zaidi kuliko mirathi namba moja. Mirathi ya vitu, ili viwe vitu, lazima uhakikishe umemwachia mwanao mirathi ya mwenendo ili avithamini vile vitu taratibu. Kuna watu leo waliachiwa mirathi ya vitu Kariakoo, Magomeni, Kinondoni, Zanzibar, Mombasa, Unguja, lakini kwa sababu walikoseshwa kuachiwa mirathi ya mwenendo, vile vitu vyote havikuwasaidia. Kweli? Sema wallahi. Tumsalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim ala barik alayhi.
Siku moja Abu Huraira radhiallahu anhu, asubuhi asubuhi hivi alikwenda sokoni Madina, akawaambia watu salamu alaikum. Watu wakajibu wa alaikum salam. Si unajua ule ubize wa sokoni, huyu anauza kuku, huyu anauza samaki, huyu anauza mboga, huyu anauza